So mahali imefika Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikwambie kitu moja ya kwamba Kimani Ichung'wah amefikiria kwamba hii Kenya ni ya mama yake, si ya mama yake. Na kama hii Kenya ni ya mama yake, hii Kenya pia ni ya mama yangu. Kama anafikiri Kenya ni ya mama yake, hii Kenya pia ni ya mama yangu. So hii Kenya ni watu wawili ambao anaweza control hii Kenya. Mimi ndio AK47 mjukuu wa bunduki. Kuna jambo moja nataka kuambia Bwana Gachagua na Bwana Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot ya kwamba sisi kama watu wa Azimio, Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta, watu waambie William Ruto aturudishie mbuzi yetu ambao waliiba kwa sababu ya Uhuru Kenyatta. Hatuwezi kubali kumbafu kama hiyo. Bado mtapiga magoti. Niliwaambia kwamba magoti unapigia Mungu wako, kazi ingine kama unafanya raha yako siku. Hii ndio kazi ya magoti. So hatuwezi bembeleza Kimani Ichung'wah ili tuongee. Hii Kenya ni yetu. Raila Odinga anapanga, Uhuru Kenyatta anapanga. So mahali imefika Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikwambie kitu moja ya kwamba Kimani Ichung'wah amefikiria kwamba hii Kenya ni ya mama yake, si ya mama yake. Na kama hii Kenya ni ya mama yake, hii Kenya pia ni ya mama yangu. Kama anafikiri Kenya ni ya mama yake, hii Kenya pia ni ya mama yangu. So hii Kenya ni watu wawili ambao anaweza control hii Kenya. Mmoja ata control na nguvu yake na mwingine ata control na kipesa. Hawa jamaa walijifanya wao ni wajanja kutuliko. Katika hiyo janja yao wamekosa hadi pesa ya kulipa karao. Na aibu sana, karao anakuja na power so kukata hii miti ambayo alishakata. Na nyinyi ndio karao ndio mnatafutia pesa mlipe 60,000 kwa serikali yetu, mnalipwa 30,000. Kwa serikali yetu mtalipwa 70,000 kama karao. So lazima ujue kwamba tunawatetea. So Kimani Ichung'wah, ulisema ya kwamba mko tayari kubend ili tuongee. Masharti ambayo ni moja ambayo unajua tena ni muhimu sana, ni sava. Gharama maisha, ende uambie wafuasi yako. Hatukupigia gharama maisha kura. Na baba ujue kitu kama hii, hatukupigia gharama maisha kura. So next time baba ukisimama kwa podium usitajie gharama ya maisha. Taja sava. Lazima ukue kwa serikali tununue unga 2,000. So wamekuwa kwa serikali walikuwa wanaiba. We pia kuwa ndani, iba serikali, kuwa rais. Mambo ya gharama maisha kila mtu apelekee mama yake. Hatukuchagua gharama maisha hapa Kenya. Isikuwe ya kwamba wakati watu wanaumia ndio tutajie mambo ya gharama. Wakati ulienda kwa kupiga kura, haukuona General Odinga kwa debe. Si uliona General William Ruto? So pambana na maisha ya William Ruto. Mimi nia yangu ni kutoa William Ruto. Na baba, leta kitu moja, acha kusumbuka na huyo hao watu jambazi. Tulete bunduki, tugawe Kenya kama imeumana. Ni nini tunataka hapa Kenya? Tuletee AK47 bwana. Nini tunapambana na watu? Na ni onyo. Bwana Safika, onyo ya mwisho. Mzungu yeyote ambaye atakuja hapa Kenya, kama nafikiri tutalamba matako zao, hatutalamba. Hii Kenya sio ya wazungu. Ni mbona hii Kenya ndio wazungu wanakuja kama imeumana? Wakati wanapanda William Ruto kwa kiti hawakuji. William Ruto akishamea ndio wana, my friend, round hii tutakufa na Raila kwa president na anze kuzaa na Martha Karua. Haiwezekani. Mtu asituletee ujinga hapa Kenya. Hii Kenya sio ya wazungu bwana Spika. Mzungu yote ambaye anakuja hapa sijui anaitwa nani, sijui anaitwa nani, ni Walamu ama anaitwa nani? Guterres. Hiyo Guterres apeleke hiyo Guterres yako huko US, si hapa Kenya. Hii Kenya ni ya Mwafrika na hii Kenya ni ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Mpende msipende. Na hii Kenya nataka kuambia bwana Raila Odinga, amua kitu moja. Niko tayari kukufa mimi kama AK47 ili kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. So mtu asitutishie hapa Kenya. So we Guterres, peleka hiyo Guterres yenu, ambia Biden hatutaki hiyo Guterres yenu. Hii Kenya tuko tayari kuharibu. Na next time tukienda maandamano, wewe mtu ambao unajua kwamba wewe ndio unapewa 3,000 na Moses Kuria, kuja na hiyo 3,000 tutanunua nayo sanduku tukuzika nayo.
Asante sana. Haya, namba 2. Haraka haraka.